Ila shida haswa ni hao walezi au wazazi wa hawa watoto ndio wanaochangia kwa sehemu kubwa kutoa nini kinachowajenga au kinachowabomoa hawa watoto. Lakini kichwa cha somo cha masomo haya kwa mtiririko toka tulipoanza yaliyokuwa yakiendeshwa na dada yetu au mwinjilisti
Yustina Kayombo.
Yustina Kayombo, yalikuwa na moto au kichwa cha somo kinachosema familia, amani yapatikana nyumbani, katika masomo ya familia yaliyokuwa yakiendeshwa kwa muda wa majuma mawili, kwamba amani yapatikana nyumbani. Katika familia nyingi amani zimekosekana nyumbani kwa sababu ya makosa yanayofanyika kwa sehemu kubwa, hasa kwa wazazi wa kwanza kwenda kwa watoto, kutoka kwa watoto kwenda katika kizazi hiki kipya ambako ni ndoa hizi mpya. Ndoa hizi mpya mara nyingi zinarithi kile ambacho kimetoka kwa wazazi wao, ndicho wanachokirithisha katika kizazi chao kipya. Ikiwa ni kitu kizuri basi wanapeleka kama kilivyo, ikiwa ni kibaya basi kinaathiri familia. Na kwa sehemu nyingine tumekuwa tukishauri kwa sehemu kubwa kwamba hata baadhi ya malezi ambayo tumeyapata kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza, ukiona baadhi ya mambo hayakuwa mazuri, si vyema kurithisha katika kizazi chako. Maana kizazi kinapoendelea ni mwendelezo wa kizazi chako. Kwa kile ambacho unatamani wajukuu zako wawe, unaanza kukipandikiza kwa watoto. Makosa makubwa yanayofanyika, baadhi ya wazazi leo wanawafanya watoto waishi kama prince au princess, lakini wanasahau kuwafanya hivyo wake zao. Na kwa sababu wanasahau kuwatengenezea mazingira mazuri waume zao au wake zao kuishi kama wafalme, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa katika familia zao, kwa sababu kile ambacho kinarithishwa kwa watoto kwa sehemu kubwa sio tu kile ambacho unawaambia wafanye, lakini kwa sehemu kubwa ni kile ambacho ninyi wanafamilia mnakifanya. Wakati fulani nilikuwa nabadilishana mawazo na baadhi ya wakufunzi katika shule fulani, wanasema ni vizuri watoto wanapenda unapokuja unacheka nao, unawahagi, wanafurahi sana. Nikamuuliza swali, kama unafanya hivyo kwa watoto, je, wewe kwa nini unapokutana na staff member wenzako usiwahagi, usiwakumbatie unapokutana nao? Asema sio kitu kizuri sana, maana mtu anaweza akakitafsiri vibaya. Kawa namwambia, kama wewe unaona hilo ni jambo gumu kulifanya kwa mwenzako, habari gani kwa huyu mtoto ambaye unampatia malezi kwamba ni kitu cha kawaida? Tafsiri yake ni kitu kizuri. Ina maana akuwe akifanya hivyo hata anapofikia katika umri kama wewe. Ni mfano. Lakini katika utandawazi wa leo mambo kama hayo yameonekana kuwa mambo ya kawaida kulingana na utandawazi na mazingira mahususi. Mfano, sehemu nyingi ambazo zina mchanganyiko wa watu wengi ambao wanapenda ukisasa na wameathirika kwa sehemu moja kwa moja na utamaduni wa nje, ni vitu vya kawaida. Lakini ukija kwa Mwafrika aliyelelewa katika tamaduni za Kiafrika, hicho ni kitu ambacho anaona kama ni kitu kigeni na ni kitu ambacho kinaleta hamasa za tofauti kulingana na malezi ambayo wamekuzwa, ambacho ndicho walichokuzwa wakafundishwa ndicho kitu bora. Kwa hiyo inaonekana na athari za moja kwa moja, sio kitu kizuri, maana katika mgusano wa mtu mmoja na mwingine inahamasisha vitu vingine. Ndio maana utakuta wengi wanakuwa na ile kasumba ya kwamba ni vizuri nikakupa mkono, na wakati mwingine hata mkono anaona hapana, bora tusalimiane katika umbali fulani. Hiyo ni kulingana na baadhi ya malezi na tamaduni ambazo watu wanatoka kulingana na maeneo mbalimbali. Lakini huu ukisasa unatuweka pamoja, kitulazimisha kuwa na tamaduni moja ya ukisasa na kuona kushikana mikono, kuhug na kufanya vitu vingine ni vitu vya kawaida. Huu ni ukisasa na ndio ambao tunaishi leo. Sasa kuna changamoto kubwa katika malezi kwa sasa hivi, kwa sababu familia nyingi wazazi wameshika utamaduni, kila mmoja ameshika utamaduni wa kutoka alikotoka, na anatamani ndio wapandikize kwa mtoto. Mtoto anakutana na ukisasa ambao anajifunza katika jamii inayomzunguka na mashuleni.
Kwa hiyo kunakuwa na vitu viwili mtoto ambavyo vinamsumbua katika akili yake, kwamba ashike utamaduni ambao anaambiwa nyumbani au ashike ukisasa. Lakini pia baadhi ya huu kisasa tunauona leo umetuletea na habari za ushoga na vitu vingine vingi. Kwa wakati fulani inatakiwa tunafikia hitimisho la nini kifanyike, nini kizuri katika huu kisasa na nini kizuri katika huu utamaduni, na vile ambavyo ni vizuri ndivyo ambavyo tunavipandikiza katika jamii hii mpya, ili tutoe malezi bora ambayo yataifaa hii jamii mpya ambayo inatamani kufahamu nini kinachofanyika katika ukisasa, lakini nini kinachofanyika katika hizo tamaduni kulingana na maeneo husika. Nitagusia tu mambo machache, lakini amani nyumbani pia msingi wake mkubwa ni hawa wanandoa wawili, yani baba na mama, mtindo wao wa maisha. Na hiki kinaathiriwa pia kwa sehemu kubwa na kipindi kizima cha uchumba. Leo tuna vijana wengi ambao wanapofikia hatua ya umri wa kufanya maamuzi ya kuoa na kuolewa wanakurupuka, na tunatamani kuwa na kipindi kizuri cha uchumba ili wewe uweze kumfahamu rafiki ambaye unatamani kuishi naye milele. Maana unapoingia katika ndoa sio kama ndoa ya majaribio au lena. Nichukulie mfano wa barabarani kwamba gari lako litakuwa linaenda lina nembo ya lena huku mgongoni. Hakuna ndoa ya namna hiyo. Kila ndoa unapoingia wewe ni dereva uliye qualify na leseni tunakupa, tunaandikisha kwamba wewe ni mume na mke halali wa fulani. Kwa maana nyingine tumekupatia leseni ya kuendesha hiyo familia kabla ya kufuzu kozi husika. Kwa hili ndilo swala tu ambalo linawachanganya wengi katika, kwa sababu ndoa sio ya majaribio. Na wale wanaoingia katika ndoa hizi za majaribio kulingana na huu kisasa, kuna kitu kinaitwa trial marriage, ndoa ya majaribio. Yaani unaamua kuishi na mtu na inafungwa, lakini mnaishi katika kipindi cha majaribio, kwamba tutafanya contract ya kuishi pamoja kwa muda wa miaka 5. Kama tutaona tunaendana, tutaongeza muda wa kuishi pamoja. Tukiona hatuendani, tutasitisha muda wa kuishi pamoja. Hiyo ni baadhi ya mambo haya, lakini athari yake ni kubwa sana, maana tuna familia nyingi ambazo baba ni huyu, mama yuko huko naye ameolewa, baba naye ameoa huko. Kwa hiyo watoto pia wanakosa malezi bora. Malezi mazuri katika familia au nyumba inayo yenye amani ni ndoa yenye mume na mke mmoja na waliodhamiria kuishi pamoja milele kama baba na mama katika familia na kukubali kutoa malezi bora. Kwa hiyo hili ndoa pia iwe na amani, kuna mambo ya kuzingatia. Leo tutazungumzia sheria za kulinda mahusiano na mwenzi wako. Hicho ndicho kichwa cha somo cha leo. Kwa hiyo kina uhusiano mkubwa na somo ambalo tumekuwa nalo kwa muda wa juma zima, lakini leo tutakuwa na kichwa somo kidogo juu ya sheria za kulinda mahusiano katika ndoa yako. Na nitaenda moja kwa moja kugusia baadhi ya hayo ambayo yanaweza kusaidia namna ya kulinda ndoa yako. Naomba tusome ile fungu kuu la Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18. Tunapoenda kuanza kusoma fungu, tufumbe macho kidogo, tuombe. Tuombe. Nakushukuru Bwana kwa ulinzi na rehema zako, umekuwa mwema kwetu, umetulinda hadi siku hii ya leo tunapoendelea kujifunza tukiwa katika hitimisho la mfululizo wa masomo yaliyokuwa yakiendelea kwa majuma mawili. Hebu endelea kutupatia uelewa na kuyazingatia yale yenye tija kwa ajili ya ndoa zenye furaha. Tunakualika katika kipindi cha leo, hilo ndilo ombi letu kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina.
Amina. Amina.
Mwanzo 2 mstari wa 18.
Mwanzo 2:18 maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake. Neno mtu kwa sehemu nyingine lina maana ya watu wawili.
Yani men, yani katika baadhi ya maneno yaliyokuwa yanatafsiriwa katika lugha ya Kibibilia, neno mtu katika tafsiri za lugha zingine zinakuja kutuletea maana ya vitu viwili, ambacho ndicho ambacho ilikuwa ni tafsiri ya moja kwa moja, tafsiri si sisi katika lugha ile ya Kiebrania. Alipokuwa anazungumzia mtu na tufanye mtu, alikuwa anamaanisha namna ya kumuumba mwanamume na mwanamke. Na Mungu anaposema habari ya mtu, wakati fulani anamtaja mmoja mwanaume akiwakilisha pia ubavu wake. Na Mungu katika awamu hii anasema si vyema huyu mtu, yani mwanaume, aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Biblia ina mafungu mengi yanayozungumzia mtu katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza inamzungumzia mtu kama mwanamume pekee, lakini katika nyanja ya pili inamzungumzia mtu kama mwanamume na mwanamke katika jina moja, yani mtu, yani mume. Muda sio rafiki, tungenukuu na haya mafungu na hizo lugha, hicho kinachozungumzia kwa undani, lakini ngoja tu tudili na moja kwa moja kile ambacho tunatamani kujifunza katika fungu hili. Anaposema na tufanye mtu, lengo la Mungu ni kumuumbia huyu Adamu ambaye alianza kumuumba, amtengenezee mke, yani Hawa aliyekuwa mke na msaidizi katika familia yake. Na sifa mojawapo ya huyu mke, alikuwa anatoka katika ubavu wa Adamu. Na kitu kingine cha kujifunza hapo katika zile sheria ambazo tunaenda kuzigusia katika jioni hii ya leo, labda nianze moja kwa moja. Ya kwanza ni kufahamu mwanaume ni nani ambaye ni mtu sahihi au ubavu sahihi katika mwili wako ambao Mungu amekuumba kwako. Na ukishindwa kulifahamu hilo kwamba wewe mke ni nani ambaye aliye ubavu wako sahihi au mume ni nani aliye ubavu wako sahihi, hizo zinaenda kupelekea kukosa amani kwenye ndoa. Mungu ameumba kila mmoja na ubavu wake, ila katika hiki kipindi cha uchumba na kutafuta mwenzi ni muda wa kumuhusisha Mungu katika uhusiano huo ili kujua ni nani aliye sahihi. Na ukipata aliye sahihi, nyumba ni salama, nyumba itakuwa na amani, nyumba itakuwa na furaha. Na moja ya vitu vya kuzingatia katika hilo ni kutambua kile ambacho pia Mungu anatamani mume au mke au wanandoa mlio katika ndoa, katika zile sheria kadhaa ambazo tutazigusia katika jioni ya leo, ambazo zinaweza kukufanya kuwa na ndoa yenye amani. Jambo la kukufanya ndoa yako iwe na amani, Waefeso 5:22 anasemaje? 5:22.
Waefeso 5 mstari ule wa 22 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Asante. Jambo la kwanza, Mungu anasema nyinyi wanawake katika nyumba zenu, katika familia zenu, mfanye nini?
Tutii.
Kutii. Hajasema mpende, amesema ufanye nini?
Tutii.
Kutii. Mungu anafahamu kabisa mwanamke kupenda kwake ni rahisi kuliko mwanaume. Halo?
Yapi?
Mungu anafahamu mwanamke kufanya nini ni rahisi,
Kupenda.
ila mwanaume kupenda ni swala gumu sana kwake. Tuko pamoja?
Ndio.
Ndiyo maana Biblia kila mmoja ikamkumbusha wajibu wa kufanya, kwamba wewe mwanaume, swala la kupenda kwako si ndio gumu, wewe kazi yako ni mpende mke wako. Na wewe mwanamke, kupenda si ndio rahisi, mtihani wako mgumu ni kutii. Wewe mtii nani? Mume wako.
Mume.
Na ukitaka amani katika ndoa yako, zingatia hilo la kwanza. Mwanamke mtii nani?
Mume.
Wanaume wanapenda kupewa heshima katika nyumba zao. Ukilifahamu hilo, nyumba yako itakuwa na amani na furaha. Ila panapokosekana utii kwa mwanaume, anaona amedharauliwa.
Mama, utaisoma namba hapo nyumbani. Ndio utaanza kuona mwanaume amekuwa mbabe dume, anafanya maamuzi yake mwenyewe, hataki kukushirikisha na mengine mengi, kwa sababu haoni utii kutoka kwako. Wakati muda huo unachong'ang'ana akupende, ukimtii upendo utakuja automatic, ila usipomtii upendo huo hutaupata.
Amina.
Na hayo ukielewa, nyumba itakuwa na furaha na amani.
Amina.
Lakini nitapenda kugusia kwa uchache baadhi ya dondoo mbalimbali ambazo pia zitazungumzia juu ya hayo kwamba ni yapi ambayo yanaweza kutupatia amani na furaha katika ndoa zetu. Nitanukuu dondoo kadhaa hapa zimeandikwa Kizungu, Kiingereza. Daktari wetu uko karibu, mwaje tusaidie hapa kutafsiri mambo kadhaa. Nitaanza na nukuu kadhaa kwa kuhusiana na habari ya sheria za au mbinu ambazo zinaweza zikahusika kutunza ndoa yako kulingana na neno la Mungu ambako linahusika moja kwa moja namna gani unaweza ukawa na nyumba salama. La kwanza anasema ndoa ni muunganiko wa watu wawili waliounganishwa na Mungu, na maintain a strong and loving relationship one's partner is essential. Yani katika hii ndoa wa watu wawili, ili iwe na ushirikiano mzuri, lazima wakubali kuwa na upendo ndani yake, maana upendo ndio key katika familia zetu. Panapokuwa na upendo, nyumba ni salama, na nitaongezea mafungu kadhaa yanayozungumzia hilo. Na anasema there is some principle and practice of Christian they emphasize to keep partner connected and committed in marriage. Yanamaanisha hivi kwamba kuna mambo msingi ya kuzingatia kwamba kila ndoa au wanandoa hao waliokubali kuishi pamoja wanatakiwa kuwa na commitment. Commitment ni kutunza maagano, kutunza maagano katika familia, katika ndoa. Wakiweza kutunza maagano, ndoa yao itakuwa na furaha. Yaani kile ambacho mnakuwa mmeagana baba na mama kwamba tutafanya 1 2 3, hayo maagano yanapotunzwa yanawafanya nyinyi wawili kuaminiana na kuwa waaminifu mmoja na mwingine, kwa sababu vitu vingi mmeviweka katika maagano na mnavitekeleza kwa uaminifu. Kushindwa kutunza hayo maagano panafanya migogoro kuanza katika ndoa nyingi. Jambo lingine, hiyo ni commitment. Jambo la pili ni mawasiliano. Mawasiliano ni jambo lingine la msingi sana katika familia. Yaani unapofanya jambo, unapowasiliana na mwingine, anakuwa na amani na furaha kwamba ana taarifa na kile ambacho kinaendelea. Kama uko huku Matelefu kwenye effort, anatambua mme wangu au mke wangu yuko Matelefu kwenye effort. Lakini kushindwa kutoa taarifa hizi zinaleta migongano mbalimbali katika ndoa au familia, hasa pale ambapo tunakuwa na safari mbalimbali au mitoko binafsi. Unapojihisi mwanaume kwamba ni control, siulizwi, unakuamua tu kwenda kokote unakoenda bila kutoa taarifa yoyote, hiyo inaanza kuathiri ndoa yako kwa namna moja au nyingine, moja kwa moja. Wanawake wanatamani kupewa taarifa ya nini kinachoendelea, na akizoea tu hivyo, akipewa tu taarifa anakuwa na amani. Wewe nenda unakoenda, yeye ana amani. Nimeenda kukata mkaa, nimeenda shambani, lakini as long anajua uko wapi sasa hivi, anakuwa na amani. Na kushindwa kutoa taarifa, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya taarifa. Lakini katika taarifa kuna taarifa sahihi na zisizo sahihi.
Kile ambacho unakijenga katika mahusiano haya na katika mawasiliano kati ya wewe na mwenzi wako kinajenga pia uaminifu wa hata taarifa zinapotoka sahihi au zisizo sahihi, mke au mume anajua namna ya kuzichuja kwamba aliponiaga yuko huku, alichosema ndicho kinafanyika, hawezi kufanya kitu kingine. Na akifanya vinginevyo, akibadilisha safari, lazima nitumie hata ka message tu nijue kwamba yuko wapi. Na wazee wetu wa zamani walipenda kupewa taarifa hata mtoto anapofika nyumbani, kama ni mtu mzima anapokuja nyumbani, taarifa kwamba sasa ninasafiri, unakuwa na amani kwamba mtoto yuko njiani, na ukifika unafurahi kwamba umefika salama. Na hiyo ilikuwa ni jambo zuri kwa sababu hata ajali mbalimbali zinapotokea, unapokuwa umetoa taarifa wanajua uko wapi, kama uko njiani umepanda gari gani, na hata inapotokea taarifa nyingine yoyote wanajua nini na nani yuko wapi. Lakini kushindwa hii kutoa taarifa hiyo pia inapelekea mambo mbalimbali yakiwemo zile habari ambazo tunasikia, tuna mwili umeokotwa, hatujui ni nani huko huku, na wakati fulani mazishi yanafanyika basi kufahamu huyu ni nani na inakuwa chini ya serikali. Kwa taarifa ni za muhimu. Kwa ni mfano tu wa namna ambavyo tunapaswa kutoa taarifa katika familia. Na baadhi ya wazazi huwa wanapenda hata unapokuwa una safari ya siku inayofuata, unaaga siku moja kabla au unaaga mapema kwamba kesho nina ratiba 1, 2, 3. Taarifa kama ni mume na mke, basi taarifa inatolewa kule mkiwa chumbani ndani kwenu, wewe na mwenza wako, muwe na muda fulani wa maongezi kabla hamjalala. Na kama mmefika mmechoka, basi walau mnapoamka muwe na muda fulani wa mazungumzo. Hiyo itafanya ndoa yenu kuwa na amani na furaha. Baadhi ya ndoa mume ana chumba chake, mke ana chumba chake, na baadhi ya ndoa kitanda ni kimoja, lakini kana kwamba hapo katikati pamepigwa mstari, huyu yuko kule, huyu yuko kule. Na hayo yanaharibu sio tu mahusiano yenu, sio tu ndoa zenu, lakini yanaharibu hata mafunzo mnayoyatoa kwa watoto wenu, yanakuwa ni mafunzo hasi moja kwa moja kwa namna moja au nyingine. Maana unajifunza zaidi katika kuona kuliko unachokizungumza. Yaani kile ambacho unamfanyia mume wako ndicho unajifunza. Kile unachomfanyia mke wako ndicho mtoto huyu binti au kijana anajifunza. Kama umezoea ukitoka katika safari lazima ubebe zawadi kwa mke wako, watoto wanajifunza, kumbe na mimi nikija kuwa baba lazima ninapotoka ninaporudi nibebe kazawadi kwa nani? Kwa mke wangu. Lakini baadhi yetu tulianzaanza hivyo kipindi cha uchumba, tulipoingia tumeoa, sasa yuko hapo ndani, hata zile oda za vitenge zimepungua vya kutoka Kongo na maeneo mbalimbali. Yaani unakuta mama ana kitenge kina miaka 5 6 mpaka kimepauka. Vile ni zawadi vinarudisha upendo kwa namna moja au nyingine. Ni vizuri vizingatiwe.
Amina.
Hiyo ni naomba niishie hapo kwenye upande wa mawasiliano. Ni mambo mengi ya kujifunza kwenye upande wa mawasiliano, na hasa wale ambao wako kwenye kipindi pia cha uchumba. Mawasiliano ni kitu cha msingi, maana yanatunza uhusiano wenu kwa namna moja au nyingine na hata kufikia malengo. Na kushindwa kuwa na mawasiliano bora yanaweza kuvunja uhusiano wako na kuruhusu mwingine aingilie uhusiano wenu na kuchukua nafasi yako. Ndio maana hata katika ndoa mbalimbali huwa tunatangaza kwa usalama, in case aliyetangazwa kuna aliyeingilia awe na taarifa. Jambo lingine ni shared spiritual life, yani kushare maisha ya Ukristo na kusisitiza mambo ya muhimu katika maisha ya Ukristo katika ndoa. Kwa wale ambao ni Wakristo, ni vizuri mtindo wenu wa maisha wa kila siku uakisi huo Ukristo wenu. Yaani habari ya dini, habari ya kile unachokiamini kisiwe tu ni katika siku za ibada na kinaishia huko, lakini kinapaswa kufanyika hata katika familia zetu. Hasa mchungaji au kasisi katika familia, kasisi mkuu ni baba, kuhani mkuu katika familia. Kwa hiyo ule mtindo wa maisha, wewe ni mchungaji katika familia yako, Na ngoja nichukue mfano katika moja ya tamaduni. Katika tamaduni zetu za Kiafrika, baba au mume wengi wa kipindi hicho walikuwa wanaoa ndoa za wake wengi. Na sifa mojawapo ya kuwa kiongozi katika tamaduni hizi ni kuwa mwanamume mwenye wake wengi na watoto wengi, na wote wanakutii, wanakusikiliza. Wanasema kama ameweza kumudu familia yake, huyu anatufaa kuwa kiongozi wetu, kuwa chief au kuwa kiongozi wetu katika zile jamii zetu. Katika mambo ya kiroho, haturuhusu ndoa za wake wengi. Ndoa ni ya mume na mke mmoja, yani mume na mke mmoja. Nasisitiza hilo, sio ya mume na mume, maana leo tuna ndoa nyingi za mwanamume na mnyama, mwanamke na mnyama, na zina zote hizo zina majina. Tuna wanawake kwa wanawake ina jina lake, wanaume kwa wanaume ina jina lake, mwanaume mtu mzima na katoto ina jina lake, mwanamke mtu mzima na mtoto. Hizi zipo. Na tuna ndoa kati ya mzazi wa kiume na mtoto wake, tuna ndoa kati ya mzazi wa kike na mtoto wake, na hizi zote zimekuwa ndoa nyingi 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 nyingi. Lakini Biblia, ambacho ndicho kiini na mwongozo na dira ya Wakristo na dira ya waaminio habari ya Mungu, inasisitiza hata katika Qur'an, ndoa ni ya mume na mke, yani jinsia hii na nyingine. Na Mungu aliumba hivyo kulingana pia na fungu ambalo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18.
Amina.
Kwa hiyo katika familia, huyu ambaye ni kuhani ana sehemu kubwa ya kuongoza familia yake kumfahamu Mungu, akifundisha juu ya neno la Mungu asubuhi na jioni, akisisitiza habari za Mungu, akisisitiza ibada. Hizi zisipofanyika zinavunja pia ndoa zetu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tuna ndoa na wanandoa ambao wanatamani amani na furaha katika ndoa. Anatamani amlinde mume wake, kwa sababu hajawekwa katika misingi ya neno la Mungu, anapata nafasi ya kwenda kwa waganga ili atafute dawa fulani, kinga fulani ya kumlinda mume wake au mke wake. Na hizo zimekuwa kesi mbalimbali kwamba hata kama ni mwanaume ukimkea dawa hii, akitoka akienda sehemu nyingine hawezi kufanya kwa sababu ya dawa hii, na wengi wanapotea huko wakiamini ndio usalama wa ndoa. Lakini usalama wa ndoa ni kile ambacho Mungu anakizungumzia katika maandiko matakatifu kwamba mkisikia neno lake na kuliishi, nyumba itakuwa ni salama.
Amina.
Katika nukuu hiyo naomba niishie hapo, niende nyingine. Jambo lingine la kuzingatia katika ndoa ni upendo. Upendo ni chanzo kikubwa cha ulinzi katika ndoa zetu, na huu upendo unaenda pia na hapa kuna love and respect, yani upendo na heshima. Na hili limesisitizwa katika maisha ya Wakristo wengi kama nilivyokwisha kuzungumzia na kama nilivyoelezea, lakini humo ndani kuna vitu vichache vya kuongezea. Huu upendo ni conditional love, yani upendo usio na kikomo. Huo ukifanyika katika familia zetu, hutamchoka mume wako wala hutamchoka mke wako, maana wanaume wengi huwa wanaanza kwa kutamani. Kwa hiyo baada ya kutamani, anapoingia katika ndoa anagundua kuna cha zaidi ya kutamani. Hasa akiwa ndani ya ndoa anaona vile vingine. Mwanzoni alimtamani mke wake kwa sababu ya wembamba wake, ya unene wake, ya ufupi wake, ya urefu wake, wa shepu yake, ya namna anavyoongea, namna ambavyo alivyo, nywele zake na vitu vingine, ana mguu wa bia na vitu vingine vingi. Lakini anapoingia ndani ya ndoa kuna cha zaidi ya hicho ambacho anakuja kukiona, kwamba mke huwa ananijali, anafanya moja mbili tatu, na hivi anaviona hasa pale mke au mwenzi wake anapokuwa hayupo, yuko mbali na mazingira hayo. Vile vitu anavyoviona anavimisi kwa sababu ya mke wake hayupo. Hivyo ndivyo huwa vinatunza sana ndoa. Lakini kingine ni kindness.
Hii sijui nielezeje kitafsiri yake. So kind ni inafanania fanania na upendo na kujali hapo, lakini kuna forgiveness toward each other, yani kusameheana mmoja na mwingine. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hakuna mwenza aliye tayari kujishusha na kukubali amekosa na kumsamehe mwenzake, na kwa sababu hiyo kesi nyingi zinapelekwa katika maeneo mbalimbali, wa viongozi wa kijiji, viongozi wa kata, mpaka mahakamani. Hanipendi, ananifanyia hivi, vikesi vingi vingi, tukifunika blanketi, nikiamka amejifunika mwenyewe, mimi niko mwenyewe sijajifunika, na nikimwambia hajali. Yaani vikesi vidogo vidogo tu, na kwa sababu ya kukataa kusameheana, hii imevuruga ndoa nyingi. Anaambiwa kuna baridi, nipelekee maji bafuni, anachemsha maji, akija na poozesha yote. Ukifika bafuni maji yamepoa. Sasa urudishi tena jikoni, unaamua kwa. Kuna vikesi vingi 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 katika ndoa hizi, lakini ni kwa sababu ya hawa wenzi wanazungumzia hivi, wenzi wachache wanaokubali kujishusha kwamba kweli mume wangu hapa nimekosea, kweli mke wangu hapa nimekosea. Na mwanaume ni mgumu sana kukubali amekosea, maana anajihisi muda wote yuko sawa, na hilo linachangia pia kuumiza wake zetu kwa sehemu kubwa. Lakini kama mwanaume atakubali pale anapokosea na kujieleza kwamba kweli mke wangu nimekosea. Lakini pia mke, jifunze kusoma namna ambavyo mume wako anakuwa anakubali makosa aliyokosea. Wakati mwingine anaweza kama huwa anafoka sana juu ya hicho kitu, utakuta alichokosea anapunguza ule ukali kwamba hilo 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 linaishia hivyo hivyo, halizungumzii sana. Hiyo ni kuonyesha pia kwamba pia amekubali hilo amekosea, lakini tu ile kusema samahani ndio ameshindwa. Kwa sehemu kubwa pia tunatakiwa kuwasoma wenzi wetu ambao tuko nao na namna ya kuombana msamaha katika ndoa zetu zinaweza zikafanya nyumba zetu zikawa na amani na furaha. Pale unapokosea.